Vidogo vidogo hivi, alafu anavigawanya sehemu mbalimbali kuwakumbusha watu kuhusiana na habari ya mwezi wa Rajabu, uzito wake na fadhila zake, neema iliyokuwemo ndani ya mwezi huo. Mwenye alikuwa halali bwana, anapita huko na huko, anakwenda huko, ataenda huko, ataenda kila sehemu, anaenda kutoa habari kwamba watu mwezi wa Rajabu unafanyaje, unakuja, kila mtu ajiandae kufunga. Na muridi wote kipindi hicho walikuwa wanafunga. Usipofunga wewe unakuwa kama mgeni yani, kama vile ndio umeingia leo kwenye twarika. Ajibu wallahi. Sasa hivi muridi wote wanakula mchana. Aibu iliyoje kwamba shekhe amekufa juzi tu, leo sisi tumeacha yale aliyotuachia shekhe. Kila mtu anapenda kula machipsi kuku. We kula tu hata chipsi ngamia, alafu uone ni nini unapata. Chipsi kuku tokea ulivyoanza kula mpaka leo umepata nini? Hakuna zaidi maradhi tu unavuta. Lakini ulianza kula machapati, umekula si chai za maziwa, chai za rangi, unafanya mambo, we kula utakavyo, lakini ujue kwenye vyakula ndio kwenye athari ya maradhi. Kula sana ni hasara, kufunga sana ndio siha, ndio afya kufunga. Kwa hivyo siku 15 hizi zinamfanya mtu kufikia daraja kwamba huombi kitu kwa Mungu ila Mungu atakupa kitu chako hicho. Alafu Mungu anakusamehe dhambi zako zote zilizotangulia huko nyuma. Hebu jicheki na ujichunguze, tokea baleghe yako mpaka leo kuna dhambi ngapi umefanya wewe? Mi bado kijana sijafanya nyingi. Kule kujihisi tu kwamba hujafanya nyingi, hiyo pia nao ni dhambi. Hujafanya nyingi, hiyo moja inakutosha? Au hiyo moja umeifanya nzuri, eh? Umeidharau, imekuwa ndogo. Moja tu mimi nimefanya, niliiba muhogo wa mtu tu shambani, ni dogo hilo? Hilo kosa hilo litakutia peponi au litakutia motoni? Kama litakutia motoni, lina udogo gani sasa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi za mtu aliyefunga siku kumi na ngapi? 15. Wabadalahu bisayiatihi hasanat, wabadalahu, na atambadilishia sayiatahu hasanatin, yale mabaya yake yote atayafanya kwa nini? Kuwa ndio mema yake. Waman zada zada Allahu ajrahu. Hapa ndio kwenye maneno hapa. Na yule ambaye ataongeza kwenye ile idadi ya 15, yeye akaongeza 6, 7, 8 mpaka 20, akavuka 20, huyo kaenda mpaka mwisho wa mwezi, kafunga mwezi mzima. Waman zada zada Allahu, atakayezidisha kufunga zaidi ya 15 pia naye Mungu atamzidishia malipo. Kwa nafikia kwa Mwenyezi Mungu malipo yanaisha? Hayaishi. Naam. Tunavyoongea yupo, lakini Mungu kamficha mahali
Mmoja au
mmoja tu, na ana jicho moja tu.
Kwamba Mungu ameweka kuja kutahini tu na yeye atakuwa hana dhambi au yeye
Yeye na Mungu huko wanajuana wenyewe, kama ana, kwa sababu yeye huwezi ukasema kwamba eti ana kheri. Kheri ipi? Kuwafitinisha watu na Mungu wao ndio apate kheri? Huyu ana matatizo yake tena makubwa sana, lakini Mungu kamweka kuja kuwatahini viumbe wake, kumjua ni nani mzuri, nani mbaya, nani kamkubali Mungu, nani hajamkubali. Hivi ni vipimo.
Ibilisi yeye kuna kosa alifanya au yeye
Ndio nakwambia, na huyu Masihi Dajjali naye ana yake aliyoyafanya. Ndio maana Mungu akamtwisha hilo zigo.
Mungu hawezi kumhukumu mtu ambaye hana makosa yote.
Anasema na Masihi Dajjal bado kuna grupu la Maajuja wa Majuja.
Yaajuja wa Maajuja pia nao wapo. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituweka hai tutakuja kuwasema hawa wote wajulikane. Huyu Masihi Dajjali ajulikane kwa vizuri, lakini na hawa Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh, Mungu kawasema katika sura gani ile? Kwenye Kafi eh? Mungu kawasema hawa pia nao watu wajue habari zao zikoje na ni viumbe wa aina gani na maisha yao sasa wako wapi na huko waliko wanafanya nini na watakapokuja ni kipindi gani. Yote haya watu wanatakiwa tuyajue.
Kana kwamba kisha kutokana na Juma si Dajjali ametokana na
Masihi Dajjali sina historia yake kwamba ametokana na binadamu au jini, hilo sijapata stori yake, lakini insha Allahu Taala kesho utaipata habari yake, nitakutafutia, naijua mahala inakopatikana eh? Utamjua Masihi Dajjali kama kazaliwa na Asumani. Leo Masihi Dajjali za radhiallahu anhu.
Bado mimi swali langu la kizushi kidogo,
Naam,
bado kama hivi vitabu vya bado mtu anakwambia haifai kufunga, unafunga nini bwana? Sema kufunga bwana, inakuwa ni habari inanikera kwa mjini.
kwanza darasa yetu tuiachie hapa, muda umefika. Kwanza tutalijibu hilo swali. Tutakuja kuanzia hapo zubda tu eh? Naam, kuna watu wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ali hakufunga Rajabu. Sasa nyie kwa nini mnaifunga Rajabu? Ye hakufunga, mbona nyie mnafunga? Sawa, kuna vingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakufanya, lakini utambue kwamba sunna ziko mafungu matatu. Kuna sunna ya matendo na kuna sunna ya kauli na kuna sunna ya takriri, ikrari eh? Ziko sunna namna tatu. Sasa katika hizi sunna namna tatu ni ipi inayotangulizwa kwa ukubwa wa daraja? Sunna inayotangulizwa ni sunna ya kauli, sunna ya maneno ndio inakaa juu, alafu inafuata ya vitendo, alafu ndio inafuata hii ya ikrari. Sasa ikiwa Mtume yeye hakufunga, kule kufunga kwake si kitendo, lakini amesema kwamba fungeni na mkifunga mtapata moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ile ya kusema inachukua nafasi ya kwanza kuliko ile ya kufanya. Hapa tayari unapata kwamba hawa wanaosema tusifunge hawa, wakati huku Mtume amesema tufanye nini? Tufunge. Mtu anaweza kazuka sema hadithi hiyo dhaifu, dhaifu hiyo hadithi. Sawa, hadithi hii dhaifu, lakini kuna hadithi ziko nyingi, ziko sahihi, inasema mtu akifunga siku moja lillahi taala, ameifunga siku hiyo kwa ajili ya Mungu, Mungu atamtia peponi mtu huyo. Siku ngapi? Moja. Sasa funga kawaida yake huwezi ukafunga siku 10 pamoja, eti ukifunga leo ndio umefunga siku 10. Ukifunga leo ni leo, Na ukifunga kesho ni kesho, na ikibatilika funga ya leo na ya kesho imebatilika? Hapana, kwa sababu ile ya kesho inajitegemea na hii ya leo inajitegemea. Sasa ikiwa mtu amefunga siku moja anapata, ina maana siku moja ya nini? Ya Rajab. Na kesho kafunga tena, ni ya nini? Ya Rajab. Huyo mtu mpaka akafunga mwezi mzima, kosa lake ni nini? Na kafunga siku moja moja, wakati Mtume keshaagiza tufunge. Hilo halina shaka, Mtume sallallahu alaihi wa alihi ameliweka wazi. Ibakie tu kwamba mtu na hali yake kwamba hataki tu kwa kufunga au ni mvivu na tena anataka kuwatia uvivu na wengine, lakini kila mmoja aitetee nafsi yake. Tukivisoma vitu kama hivi, maana yake si taarifa tunawasomea watu wengine, hapana, tunajisomea sisi, tunajielimisha sisi, tunajiambia sisi, ili tuwe watekelezaji wa mwanzo kwenye hili tunalolisoma. Ikiwa umesoma elimu nyingi sana, vitabu umejaza ndani ya nyumba, alafu unachofanya hakuna, sasa wewe si sifuri tu tena, bora ufe kuliko kubaki duniani, kwa sababu kuna wengine wanaitafuta elimu ndogo, wanaitafuta na mimi ningejua kama fulani, natamani na mimi ningejua kama fulani. Ukishajua kama fulani, alafu utafanya nini? Huna cha kufanya isipokuwa utatumia kile ulichojifunza au utatumia kile ulichokijua. Ndio ubora wa ilmu na ndio utukufu wa ilmu huo, utumie kile ulichokisoma. Kwa maana hii Mwenyezi Mungu atulindie haya tunayoyasoma, atuwekee kwenye matumizi yake. Ikifika Rajabu hapa hapa tunataka kuwaona muridi wote wanafunga. Hii ndio raha ya muridi na haya ndio malezi ya muridi, watu wote wanafunga lillahi taala, kwa ajili ya Mungu, sawa eh? Na ile kusema wana sasa kama kwa ajili ya Mungu mbona unatulazimisha? Ndiyo, lazima nikulazimishe, kwa sababu kwenye twarika kuna vitu vitatu. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa ijaza. Ulikubali kuchukua ahadi kwamba utatii, utafuata, utatekeleza kila kilicholazimu. Na kweli muridi wote wamepata ijaza, ahadi hiyo tayari. Kama umeshachukua ijaza, umeahidi kwamba utayafanya, sasa yamekuja yale ya kufanya. Kuna kitu kinaitwa mutabaa. Mutabaa ni kufuata. Hii ni nguzo moja katika nguzo ya twarika. Mutabaa ni kufuata. Muridi wa twarika haokoti okoti vitu vyake kutoka huku huku huku, mutabaa, unafuata. Unamfuata nani? Unamfuata shekhe wako yule anayekuongoza. Sheikh Mohamed Nasoro yuko wapi? Huyu hapo, huyo ndio unayemfuata. Sheikh Mohamed Nasoro ana shekhe wake, shekhe wake ana shekhe wake, mpaka utafika kwa Mtume. Silsila ile imekamilika. Kwa hivyo hii mutabaa, tumwangalie shekhe wetu aliyafanya haya, jibu lake ndiyo, shekhe alifunga. Tena sio Rajabu tu peke yake, na Shaabani na Ramadhani. Ramadhani si ndio tunafunga wote, na sita tu min Shawali pia naye anafunga, yani haachi kitu. Sasa hapa kwenye mutabaa, kwenye kufuata, ndio kinazuka kitu kinaitwa tarbia, malezi. Hapa ni lazima ulazimishwe funga, lazima ufunge. Haya ni malezi. Kwenye malezi kuna shida kidogo, kuna tabu kidogo. Hata mtoto wako wakati unamlea, unaona tabu zake, labda anapenda kulala sana, muda wa kusali umefika, umwamshe. Muda wa kwenda shule umefika, umshtue. Kuna mwingine hataki kwenda shule, anataka kukaa nyumbani tu. Kwenye malezi ama umchape chape huyu, ndio atachangamka kwenda huko. Kuna malezi mengine mtoto anakuwa mtukutu, ni lazima ufanye kila mbinu ule utukutu utulie.
Haya ni malezi. Kwenye twarika pia nako kuna malezi. Malezi ya huku ni kuzifanya nafsi zikubali kufanya ibada, nafsi ikamatwe kabisa, iminywe, isokotwe sawa sawa mpaka ikubali kukaa kwenye ibada. Ndio kaona baada ya kuswali huwa hatuondoki haraka, tunabaki kidogo. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, tunakwenda nazo hizo mpaka tunafika mahala Fatiha, ndio tunaomba dua, ndio tunaondoka. Lakini hesabu watu ambao watainuka baada ya salamu ni wengi, ni wachache? Ni wengi. Ni nini shida? Shida ni malezi. Hawakulelewa malezi ya utulivu kwenye ibada. Mtu anajisikia kuswali nishaswali, si swala tano, si nishaswali ya alasiri, nasubiri nini tena? Kama ni uradi mnapigia mbele kwa mbele, na wala saa nyingine hana uradi wote, anaenda kukaa mahala majlisi pale, watu wanapiga zogo tu, wanapiga maelezo, wanapiga maneno basi. Kumbe ni malezi kule kukaa, ukalazimishwa kaa kwenye uradi na ukakaa. Haya ni malezi maalum. Alafu isieleweke kwamba uradi ni wa wanafunzi tu, kwamba wanafunzi ndio wanastahili kufanya uradi. Hii ni fikra mbovu, ni fikra potofu. Uradi ni wa kila mmoja. Hao wanafunzi wakifanya uradi, maana yake ndio tuko nao kwenye tarbia, kwenye malezi. Sasa wewe unaelea afu kwenye uradi hukai, wao wanalelewa na nani? Kwa hiyo wanatakiwa mtu mzima unabaki kwenye uradi, alafu na vijana wanabaki kwenye uradi. Unajikuta sasa malezi yetu yanakwenda sawa sawa. Basi nyiradi ziko namna mbili, kuna nyiradi za kusema na kuna nyiradi za kufanya. Nyiradi za kusema ndio kama hizi la ilaha illallah, swala za Mtume, kusoma Qur'ani, kusoma nyiradi mbalimbali, hizi ni za kusema. Lakini kuna nyiradi za kufanya ndio kama hizo kufunga Rajabu, nafunga Shaabani, ni kufunga Ramadhani, ni kufunga sita Shawali, ukafunga yaumul ithnaini, yaumul khamisi, yaumu Arafa na mingine mengi tu yapo ya kufanya. Hizo pia nayo ni katika auradi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Amen.
Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wajammilna bil afya wa akrimna bitaqwa.
Amen.